على نهجك مشيت ومنك استقيت، نوري حبيبي المصطفى بك ابتديت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، في اليوم 14 من شهر رمضان المبارك، وفي الجزء الثاني من برنامجك المبارك حديث اليوم، أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من السعداء المقبولين، وألا يجعلنا من الأشقياء المطرودين، إنه سبحانه وتعالى ولي ذلك ومولاه. أحبتي في الله، أما حديثنا اليوم فعند مسلم من حديث أبي مالك الحارث بن عاصم الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأ ما بين السماوات والأرض، والصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك أو عليك، كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. Ahibati fillah, kwa mara nyingine tunakutana kwenye siku ya 14 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kwenye kigawanyo cha pili cha barnamiji yako ya hadithi ya siku. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake wema wenye kutakabaliwa matendo yao, na asitujalie kwenye grupu ya pili ambayo wenye kuregeshewa matendo yao. Hakika yake yeye Subhanahu wa Ta'ala ni mweza. Ahibati fillah, ama hadithi yetu ya leo asili yake iko kwa Imam Muslim kutokamana na hadithi ya Abi Malik, baba yake Malik ambaye ni Al-Harith mtoto wa Asim Al-Ash'ari, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asumulia kuwa amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, tahara ni nusu ya iman, na alhamdulillah moja inajaza mizani ya mja yawm al-qiyama, na subhanallah walhamdulillah, maneno mawili haya yanajaza baina ya mbingu na ardhi. Kisha asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, na sala ni nuru, na sadaqa ni dalili tosha kabisa yenye kumbainisha mtu ya kuwa ni mu'min, anamwamini Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kisha asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, na subra ni mwangaza. Kisha asema tena Mtume sallama, na Qur'ani imma iwe ni mtetezi kwako wewe ama iwe ni sababu ya kuangamia kwako wewe. Na kutofautiana huku ni kule kutofautiana kwa watu jinsi wanavyokuamiliana na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ama yule mwenye kuifanya kazi Qur'ani itakuwa ni shafaa kwake, na yule ambaye kwamba aliigura na akakosa kuifanya kazi, kwa huyo itakuwa ni sababu ya kuangamia, iyadhan billah. Kisha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wote wanatoka asubuhi majumbani mwao ili hali wakiwa wanaziuza nafsi zao. Na katika wauzaji hao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewagawanya katika sehemu mbili, akisema grupu ya kwanza ni wale ambao wenye kuziuza nafsi zao ili hali wakiwa wanaziokoa kutokamana na moto wa Jahannam na wakaziachilia huru kutokamana na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kina nani? Lakini hao ni wale ambao wenye kuchuma amali mzuri na matendo mazuri yakawa ni sababu ya kusalimika kwake kutokamana na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama grupu ya pili ni wale wenye kuziangamiza nafsi zao na wakazididimiza katika moto wa Jahannam, iyadhan billah, na si wengine bali ni wale ambao wanatoka majumbani mwao ili hali wakiwa wanafanya maasi kadha wa kadha, wakiwacha kosa hili wanafanya kosa lile, na hatimaye inakuwa ni sababu ya kuiangamiza nafsi yake na kuhalalishiwa adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
نوري حبيبي المصطفى بك ابتديت.
Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, innahu waliyyu dhalika wa mawlah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.